Toka katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi zilizopo katika manispaa ya Kinondoni, jimbo la Kinondoni, na nimeteuliwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika jimbo la Kinondoni kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Kinondoni katika uchaguzi mkuu ambao unatarajia kufanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Ni matumaini yangu kwamba wagombea wote watakaobahatika kupitishwa katika hatua zote za uteuzi watafanya kampeni za kistaarabu, watanadi sera zao vizuri na wataeleza kile ambacho wananchi wanakitegemea kuwafanyia. Ni bahati njema kwamba mimi katika jimbo la Kinondoni ndio mgombea ambaye ninagombea nikiwa natokea bungeni, kwamba nimekuwa mbunge na wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa miaka 5 na ninalifahamu bunge vizuri na nimekuwa mbunge wa jimbo. Inawezekana wakawepo wabunge wagombea ambao wameingia bungeni au wametokea bungeni kutokea viti maalum, lakini mimi nimetokea kwenye jimbo au uteuzi wa rais. Kwa hiyo mimi nimetokea kwenye jimbo la uchaguzi ambaye nimekuwa mbunge wa Ubungo, nimewatumikia wananchi wa Ubungo kwa miaka 5 kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Nimemaliza mkataba na wananchi wa Ubungo, nimeamua kuja kugombea Kinondoni ambako ndiko ninakoishi, ambako ndiko shughuli zangu na kufanyia. Niko Kinondoni kwa zaidi ya miaka 16 sasa. Kwa hiyo nimekuja katika jimbo ambalo ninafahamu changamoto zake, ninafahamu matatizo ya wananchi wa Kinondoni makubwa, yakiwemo suala zima la mafuriko, miundombinu ya maji taka na ajira kwa vijana, akina mama na huduma kwa wazee. Kwa hiyo ninaahidi kwamba iwapo nitafanikiwa kuwa mbunge wa Kinondoni, Mwenyezi Mungu akipenda, nitafanya kile ambacho nilikifanya Ubungo kwa muda wa miaka 5 iliyopita. Nimeacha alama Ubungo, nimejenga Ubungo. Kwa watu ambao wanafahamu Ubungo wanajua kwamba nimeingia Ubungo nikikuta miundombinu ya maji, asilimia zaidi ya 40 ya wananchi wa Ubungo hawapati maji. Leo zaidi ya asilimia 95 ya wananchi wa Ubungo wanapata maji safi na salama. Nimeingia Ubungo nikikuta baadhi ya shule zetu zikiwa ni chakavu, nimezikarabati kwa fedha za mfuko wa jimbo na baadhi ya marafiki zangu, akiwemo sana mzee wangu Reginald Abraham Mengi, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi, ambaye alinisaidia sana katika mchango wake wa kuwa mbunge wa jimbo la Ubungo na hatimaye kunisaidia kuwatumikia wananchi wa Ubungo. Kwa hiyo ninaahidi kwamba nitawatumikia wananchi wa Kinondoni, Mungu akipenda, kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Kwa kuwa muda wa kampeni bado, mengine hayo tutakuja kuyazungumza wakati wa kampeni. Bado mfumo wetu wa uchaguzi ni wa analogi, kwamba fomu zinakaguliwa kwa njia ya mtu kupitia jina kwa jina. Hatuko kwenye system ya kisasa kabisa ambayo ingeweza kusaidia labda fomu ikiingizwa kwenye mashine fulani inatoka ikiwa imeshakuwa tayari. Kwa hiyo lakini kwa ujumla, pamoja na matatizo hayo ya analogi ya kuhakiki jina kwa jina na nini, mpaka sasa maafisa wanaosimamia uchaguzi wametoa ushirikiano mzuri tu, hasa kwa wagombea wa upinzani ambao mara kwa mara wamekuwa wanalalamika katika jimbo la Kinondoni. Nazungumzia katika jimbo la Kinondoni. Mimi binafsi nimepokelewa fomu zangu vizuri, zimejazwa vizuri na nimetangaziwa na msimamizi wa uchaguzi kwamba nimeteuliwa kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Kinondoni. Kwanza naamini kwamba vyama vyetu vyenye dhamira ya vinavyofanya mazungumzo vinaweza vikaendelea na mazungumzo na bado tukawepo na ushirikiano wa vyama, kwa sababu kwa mujibu wa sheria tunaruhusiwa ndani ya siku 21 mtu kujiondoa. Kwa hiyo tunaweza tukakubaliana tukasimamisha mgombea mmoja katika eneo ambalo tumekubaliana. Kwa hiyo naamini bado tunaweza, lakini mimi binafsi nikijitizama, nikijipima, nina uwezo wa kucheza huu mziki peke yangu. Japokuwa napenda tushirikiane, napenda umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Napenda tuwe wamoja ili tuongoze sio tu jimbo la Ubungo, tushinde Kawe, tushinde sio jimbo tu la Kinondoni, tushinde Kawe, tushinde Ubungo, tushinde Kinondoni, tushinde Segerea, tushinde Mbagala. Tuongeze majimbo kutoka 6 ya mwaka 2015 hadi 8 ya mwaka au 10 ya mwaka 2020. Kwa hiyo ndiyo dhamira yangu na dhamira ya wengi ambao tunagombea, hasa kutoka vyama makini vya upinzani.
Majimbo mengine tutawataka ama polisi Kama mimi kuna makosa yote ambayo nimefanya kisheria, waache nirudishe fomu zangu kwa sababu leo ndo deadline. Alafu taratibu zingine za kisheria zitaendelea. Kwa ninaamini swala la Tunduma litaangaliwa kwa upande wake, swala la Morogoro litaangaliwa kwa utaratibu wake vizuri, swala la Mtama litaangaliwa kwa utaratibu wake vizuri. Hivi ndivyo viashiria vinavyotuonyesha kwamba kweli tunaenda kwenye uchaguzi tukiwa tunamaanisha yale tunayoyasema, ama tunaenda kwenye uchaguzi kihuni. Kwa mimi ninaamini, of course, chama chetu kimeanza kufanya mawasiliano tokea asubuhi kwenye hizi changamoto. Ninaamini kuna progress kubwa. Kwa naamini ikifika saa 10 kamili hatutasikia masuala yale ambayo yalikuwa yametokea kwa nia njema ya nia mbaya ovu ya kuhujumu yatakuwa yamepatiwa ufumbuzi. Yaani hiyo ndio imani yangu. Watu wache sisi wanasiasa tufanye siasa zetu, aliyeshinda ashinde na aongoze watu wake kwa raha. Yaani ni upumbavu wa kiwango cha lami hujapigiwa kura alafu nasema mimi ni mbunge wa Kawe ama wa Kinondoni ama diwani wa kata fulani. Ni uzuazwa na upumbavu, ama ni rais. Yaani unakuwa unaongoza lakini una confidence kwa sababu unajua unaongoza watu ambao hawajakuchagua. Kwa tukafanya uchaguzi kwa sababu amani ya nchi hii iko mikononi mwetu sisi wanasiasa. Sasa sisi wanasiasa tusichezee hii nchi nzuri ambayo tumezoea kuishi kwa amani, kwa upendo na kwa utulivu. Kwa mimi nishukuru mchakato, tunasubiri tuangalie majina yakishabandikwa kama kutakuwa kuna mapingamizi ili tuweze kuyajibu hayo mapingamizi. Lakini as far as hizi form are concerned, hizi form zetu mbili tuko kamili kabisa. Kama vipingamizi vitakuwepo ni vipingamizi tu kwa ajili ya kupotezeana muda, lakini yeah.
Wewe unatetea jimbo, lakini watu macho ya Watanzania ama watu wanaangalia Ali Mdee, lakini wanaangalia Askofu Gwajima.
Yeah.
Wewe uchaguzi huu unauangalia katika
Mimi sijadiliki wagombea rafiki yangu. Na wala sijadili mtu. Tutakutana field, kila mtu atajipima kwa mziki wake huko field. Sijadiliki watu. Sasa mimi naogopaga Mungu tu, binadamu hao tunakabiliana tukirosa. Yeah.
Kwa jina naitwa Rajab Salim Juma, ni mgombea wa chama cha wananchi CUF nafasi ya ubunge jimbo la Kinondoni, ikiwa ni mara yangu ya pili baada ya uchaguzi wa marudio 2018 nilishiriki katika kinyang'anyiro hicho, na kwa bahati nzuri katika kura za maoni za uchaguzi huu 2020 pia chama kimenipa dhamana na baraza kuu limeweza kuniteua kuwa ndio mgombea wa chama katika jimbo la Kinondoni. Kimsingi ni kwamba tuna mengi mazuri ya kuweza kuwafanyia wananchi ikiwa watatupa ridhaa ya kuweza kutuchagua, lakini pamoja na hayo katika kipindi kilichopita chama cha wananchi CUF mliona kwamba kiliweza kupata dhamana kwa nafasi ile ambayo ilikuwa ni ya pamoja ya Ukawa baina ya vyama vilivyoshirikiana, lakini kwa bahati mbaya aliyekuwa kiongozi aliyepitishwa akafanya kukimbia akaelekea katika chama kingine. Yaliyotokea nadhani wanahabari yote mnayafahamu. Kimsingi mimi kama Rajab Salim Juma, mkazi wa Kinondoni, nafahamu changamoto za Kinondoni, jiografia ya Kinondoni naifahamu vizuri. Nadhani muda ukifika katika kampeni zetu tutaeleza sera, lakini sambamba na hilo naamini kwamba Rajab Salum nitakuwa ninatosha kwa ajili ya utekelezaji majukumu ya jimbo la Kinondoni. Tunaufungua mwanzo huu leo, tuko manispaa, tumekuja kuthibitishwa, tumerejesha fomu vizuri na zimekaguliwa, zimeonekana ziko sahihi. Kwa hivyo tutakapokuwa tumepita rasmi, basi tutakuja tuweze kufanya vipindi vya kueleza sera sasa nini chama cha wananchi CUF kinakwenda kuwafanyia wakazi wa jimbo la Kinondoni. Kama Rajab nimejipanga vizuri kabisa na niko tayari kushirikiana na wanachama na wagombea mbalimbali kwa kufanya kampeni zilizokuwa safi bila ya kuchafuana katika majukwaa.
Kwa majina naitwa Godbless Msofe, ni mgombea wa ubunge jimbo la Kawe kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Nimeteuliwa na wasimamizi hapa leo kugombea, japo bado hatujatangazwa rasmi, lakini tuna uhakika kwamba tutakapoenda kutangazwa, uchaguzi kwenye jimbo la Kawe utakuwa wa namna ya kipekee sana, haswa kwa namna ya majina yanayotajwa na kwa namna tutakavyoonyesha uwezo wetu katika siasa na uwezo katika kupambania jimbo la Kawe. Mimi binafsi nina uzoefu mkubwa na jimbo la Kawe, nimekuwa mkazi ndani ya jimbo la Kawe miaka yote. Kwa maana hiyo, upinzani tunakao kwenda kuuleta Ni upinzani ambao haujawahi kutarajiwa. Kwenye majina yale mnayoyasikia, katikati yao utaibuka mwamba. Nachofahamu, wakati vyama vikiamua kushirikiana na kumsimamisha mgombea mmoja, watamsimamisha the best contestant, yule ambaye ndio the best. Na kwa maana hiyo, kwa tuliopo wanafahamu na wanatambua kizuri kipo wapi.
Siwezi kusema kwamba unajua unapoingia kwenye kinyang'anyiro unakuwa umejiandaa, na ukubwa wa jina la mtu lisikuogopeshe. Wewe unapashwa uende na sera ambazo zitakuuza. Kwa hiyo mimi binafsi kama mgombea wa NCCR Mageuzi, Martha Raphael Chiomba, nimejipanga kwa sera ambazo wananchi wanataka kuzisikia na wanazitaka kuziona kwa vitendo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mimi ni mtoto wa Kawe, nimesoma Kawe, nimeishi Kawe na bado naendelea kuishi Kawe. Kwa hiyo matatizo na changamoto za Kawe ninaziishi. Kwa hiyo naamini kabisa nikipita leo nikitangazwa kwamba ni mmoja nayeenda kugombea, nitaenda kufanya mabadiliko katika jimbo la Kawe tukishirikiana na wanakawe wenyewe. Kwa sababu mwenyewe sintaweza, ni lazima tufanye kwa ushirika wa wanakawe pamoja na wadau mbalimbali. Kusema la kweli, mchakato ulikuwa ni mzuri, ulikuwa ni fair, haukunisumbua. Ni leo tu asubuhi kidogo kwa sababu ya mida ambayo tulipangiwa tuje haikwenda kama walivyokuwa wamepanga, lakini nashukuru Mungu mchakato mzima umeenda vizuri na fomu yangu kama mnavyoiona imepokelewa, na mimi pia ni miongoni mwa wanaofikiria kupitishwa.
Mimi naitwa Salimini Suleiman Kisamo, ni mgombea wa chama cha wananchi CUF kwenye jimbo la Kawe. Baada ya kupita kwenye kura za maoni nilipata uteuzi. Nimeingia katika uchaguzi huu nikiwa nimejipanga kwanza kuzieleza sera za chama kwa wapiga kura ambazo mara nyingi zimekuwa hazieleweki, lakini kwa ufafanuzi ambao mimi ninauelewa, nikizifafanua kwa watu nadhani watazielewa. Ni muda tu ufike tuweze kuzielezea. Lakini la msingi ambalo mimi nimelipa kipaumbele sana kama mimi ni kusimamia haki za watu. Mara nyingi haki za watu zimekuwa zikipotea sana, ambalo tunalisahau katika vipaumbele. Maana mtu akitaja kipaumbele anataka ataje vitu, lakini anasahau watu. Watu wengi wamekuwa wakikosa haki, mmesikia migogoro ya ardhi, si mambo ya afya, mambo ya nini, ni haki zinakosekana. Kuna sheria zipo katika nchi hii ambazo ni sheria na ukienda mahakamani unafungwa, lakini sheria ukitizama si haki. Sasa sisi kama wabunge tunatakiwa tutizame zile zilizoko katika sheria au katika kanuni, lakini zinakiuka haki za watu, zinatakiwa zifanyiwe marekebisho, kwa sababu watu wengi haki zao zinapotea. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni swala la elimu. Swala la elimu tumekuwa tukilipa kipaumbele sana CUF tangu mwaka 2000. Utakumbuka mwaka 2000 Lipumba alisema kwamba akiingia madarakani watu watasoma bure. Watu wakaweka vipingamizi kwamba haiwezekani, haiwezekani. Lakini kama kiongozi ukiamua, hakuna ambacho hakiwezekani. Profesa ni mchumi, anaelewa kwamba wapi nitapata, wapi nitakusanya, hiki kitu kinawezekana. Mwisho wa siku imewezekana elimu bure, lakini inaishia darasa la 12. Lakini sisi tunasema elimu bure kwa CUF, mpango wetu ni kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Yaani hatuoni sababu ya mtu aingie gharama kumsomesha mwanae afu mwisho wa siku hafanyi kazi za baba yake, anafanya kazi za umma. Sasa kwa nini umma usitumike kutoa kodi ili hao watu wake wasome bure? Yaani huo ndio msingi.
Kwa majina naitwa Amandus Komba, Amandus Joseph Komba, nafahamika kwa Komba maarufu. Kulikuwa kuna ugumu wa kawaida sana. Hakukuwa na ugumu wa kiasi hicho watu walivyokuwa wakidhani. Uchaguzi wa mwaka huu umeandaliwa vizuri sana. Nashukuru tume ameandaa vizuri namna ya kuchukua fomu na namna ya kurudisha. Utaratibu umekuwa vizuri kuliko miaka yote. Sijaona ugumu wowote kwa kweli. Ndio.
Umesharudisha fomu.
Yes.
Kinachofuata nini?
Ya, kinachofuata ni kuandaa wapiga kura wangu na kuanza kutembelea madiwani wangu na kuanza kuandaa mikakati ni namna gani nitafanya kampeni. Yes, nawaweza. Of course nawaweza kwa sababu mimi siendi kwa majina ya watu, naenda kuwatumikia wananchi. Wananchi ndio waamuzi kwamba Gwajima au Halima Mdee au Komba. Mimi naenda kuwatumikia wananchi, siangalii sura ya mtu. Awe Gwajima awe ni Halima Mdee, mimi nawatumikia wananchi. Of course wao pia wamewekwa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Wakinichagua nitawatumikia bila kujali majina ya mtu.